Benchi jipya la ufundi la Taifa Stars chini ya kocha Etienne Ndayiragije ambalo liliteuliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kuisimamia timu hiyo baada ya kuvunjwa kwa benchi la zamani chini ya kocha Emmanuel Amunike lilitangaza kikosi cha wachezaji 26. Katika kikosi hicho cha wachezaji 26 wa Taifa Stars, mlinda mlango Juma Kaseja alijumuishwa. Uteuzi wa golikipa huyo kutoka KMC ulionekana kuacha wengi katika mshangao, kwani baada ya Kaseja kukaa nje kikosi cha Taifa Stars kwa takriban miaka 6 tangu alipodaka kwa mara ya mwisho mwaka 2012, wengi walihisi kwamba nafasi yake katika timu ya taifa imefutika rasmi. Uwepo wa kundi kubwa la vijana walioonyesha viwango vizuri kwenye timu mbalimbali ulionekana kama utazidi kuondoa uwezekano wa Kaseja kujumuishwa katika kikosi cha Taifa Stars. Lakini pamoja na yote, uamuzi wa kumrudisha Kaseja kwenye kikosi cha Taifa Stars ni sahihi na umekuja katika wakati na mazingira sahihi kulingana na hali inayoikabili timu ya taifa kwa sasa. Huyu ndio Juma Kaseja mwenye nyota yake. Ni mfupi wa kimo, lakini mikono yake imefanikiwa kuweka rekodi ndefu. Ni miongoni mwa makipa wachache wafupi ambao wamefanikiwa kuandika historia ya kipekee hapa nchini kutokana na umahiri wake pindi anaposimama langoni. Licha ya kimo chake kifupi, Kaseja ni mahiri linapokuja swala la kuokoa mipira ya juu ambayo mara nyingi huwa ni cross ya makona. Kaseja pia ni hodari wa kuokoa mikwaju ya penalty na ndiye mtaalamu wa kupangua penalty kwa makipa nchini. Hilo tumelishuhudia kwa mara nyingine Jumapili ya Septemba 8 mwaka 2019 kupitia mchezo wa hatua ya awali kuwania kutinga fainali za Kombe la Dunia mwaka 2022 nchini Qatar uliopigwa kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam kati ya Taifa Stars dhidi ya Burundi, ambapo Taifa Stars ilifanikiwa kuitoa Burundi kwa penalty 3-0, huku Juma Kaseja akionyesha umahiri wake wa kudaka penalty baada ya kuokoa penalty moja na kuiongoza Taifa Stars kuitoa Burundi baada ya mechi hiyo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Hivyo ushindi huo umeifanya Taifa Stars kufuzu hatua ya makundi ya kuwania kutinga fainali za Kombe la Dunia zitakazofanyika mwaka 2022 nchini Qatar. Na hizi ni sababu tatu nyota ya Kaseja kung'aa tena kwenye mchezo wa Stars dhidi ya Burundi. 1. Kiwango bora. Pamoja na ushindani mkali wa namba kwenye kikosi cha KMC anaopata kutoka kwa kipa wa timu ya taifa ya Burundi Jonathan Nahimana, Kaseja ni miongoni mwa makipa wachache walioonyesha kiwango bora msimu uliopita. Umahiri wake katika kuokoa mashambulizi, hasa mipira ya ana kwa ana na washambuliaji wa timu pinzani, ile ya krosi na kona, pia kupanga safu yake ya ulinzi vikichagizwa pia na uhodari wa kuokoa mikwaju ya penalty, ni sifa ambazo zimemfanya Kaseja kuhesabika kama mmoja wa makipa bora hapa nchini katika karne ya 21. Wanasema namba hazidanganyi, na kauli hiyo unaweza kuitumia kuthibitisha ubora wa Kaseja kwa kutazama takwimu zake msimu uliomalizika. Katika jumla ya mechi 25 alizocheza kwenye ligi kuu na kombe la FA, Kaseja amecheza jumla ya mechi 15 bila kuruhusu nyavu zake kutikiswa, huku pia akifungwa jumla mabao 13 tu katika mechi zote hizo. 2. Uzoefu. Sehemu nyingine ambayo Stars imenufaika kupitia mchezo dhidi ya Burundi ni kutokana na uzoefu wa Kaseja ambao ameupata kwa kucheza idadi kubwa ya mechi za mashindano mbalimbali kuanzia yale ya ndani hadi ya kimataifa. Kaseja amedaka kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa miaka 18 ambayo ndani yake amechezea vigogo vya soka nchini Simba na Yanga, ambapo alitoa ubingwa katika timu zote hizo mbili. Kwenye timu ya taifa, Kaseja alikuwemo kwenye kikosi cha timu ya Tanzania bara kilichotoa ubingwa wa kombe la Afrika Mashariki na Kati wakati huo. 3. Ushindani. Idara ya ulinda mlango kwenye timu ya taifa kwa muda mrefu kwenye miaka hivi karibuni imeonekana kukosa ushindani, ambapo golikipa Aishi Manula amekuwa hapati changamoto kutokana na kuacha mbali kwa uwezo makipa wengine ambao huitwa kikosini. Kukosa huko changamoto kwa kiasi kikubwa kulimfanya Manula ajisahau na kufanya makosa ambayo huwa yanaigharimu timu, lakini mwisho wa siku bado ameendelea kuwa chaguo la kwanza. Lakini uwepo wa Kaseja bila shaka utamsaidia Manula, kwani ni kipa wa daraja la juu ambaye amekuwa hafanyi makosa ya kizembe. Hivyo ni wazi sasa atakuwa makini na ataongeza jitihada ili asipoteze nafasi. Pia uwepo wa Kaseja Taifa Stars kutaongeza chachu ya makipa chipukizi kuiga nyao zake baada ya ndoto zao kuzimwa. Tuifahamu safari ya Kaseja kwenye soka la Tanzania.
Historia yake ya soka inaonyesha kuwa alijiunga na Moro United mwaka 2000 akitokea shule ya sekondari Makongo. Alichezea kwa miaka miwili na kujiunga na klabu ya Simba aliyoichezea kwa muda mrefu kuliko timu nyingine yoyote kwa mafanikio makubwa. Moja ya mafanikio yasiyosahaulika ni kuwa mmoja wa wachezaji walioichangia Simba kuivua ubingwa wa Afrika Zamalek kwenye mechi ya ligi ya mabingwa mwaka 2003 na kutinga hatua ya makundi. Alijiunga na klabu ya Yanga kwa vipindi viwili msimu wa mwaka 2008-2009 na pia 2013-2014. Licha ya Kaseja kuzichezea klabu kubwa za Simba na Yanga, timu yake ya mwisho ilikuwa ni Mbeya City msimu wa mwaka 2015-2016 alipoichezea kwa mkataba wa miezi 6, na baada ya hapo akawa nje ya soka kwa muda mrefu na kisha kurejea tena dimbani huku akiwa na Kagera Sugar. Kisha msimu wa 2019-2020 ametua KMC inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara yenye maskani yake Kinondoni jijini Dar es Salaam, huku akiwa na mkataba wa miaka 3 klabuni hapo. Pamoja na kipaji chake maridhawa cha kulinda milingoti mitatu, Kaseja anabakia kuwa moja ya nyota wa soka ambao hawakuwahi kupata nafasi ya kwenda nje ya nchi kufanya majaribio au kucheza soka la kulipwa. Viva Kaseja, viva! Makala hii imeandikwa na Omari Ramsey. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.